Leo hii katika taifa la Kenya tuko na serikali mbili, tuko na serikali kuu na serikali ya mashinani ya county, serikali za majimbo. Na hali ya kuleta serikali ya majimbo ni ili kukuwe na uwezekano wa rasilimali ya taifa la Kenya iweze kusambazwa katika eneo bunge na katika jimbo lolote, kila sehemu ya taifa la Kenya. Nafikiria iwapo kama kunaweza kuwa na ile hali ya kuhakikisha kwamba rasilimali zimeweza kusambaza katika eneo la kila maeneo katika nchi hii, nafikiria haitajalisha ni nani ambaye anakuwa rais. Changamoto ambayo tumekuwa nayo tangu tupate uhuru katika taifa la Kenya ni kwamba ule ambaye anapata nafasi ya kukalia kiti cha urais anaendesha maendeleo na hata zile za kupeana nyadhifa tofauti katika serikali kutoka haswa eneo ambalo yeye mwenyewe huwa anatoka. Na nafikiria hilo linaashiria, linafanya wananchi wengi wakifikiria ya kwamba hali yoyote ya kupata maendeleo ama kupata nyadhifa tofauti katika serikali ni kupata mmoja wao awe katika serikali, haswa awe rais. Ndio unapata zingine wakati tunaenda kutafuta uchaguzi wa kuwa rais, kunakuwa na ile hali ya competition ambayo iko juu zaidi. Nafikiria kulingana na katiba ambayo tuko nayo saa hizi, ambayo iko tofauti sana na ile katiba ambayo tulikuwa nayo ya awali, inashurutisha rais, inashurutisha viongozi wote ya kwamba iwapo kuna hata zile appointments, nyadhifa tofauti tofauti katika serikali, kusikuwe na mapendeleo. Nafikiria kwa karne ya 21 ni vema tukue tunazungumza kama taifa la Kenya ya kwamba hili ni taifa la demokrasia na ni taifa ambalo linajali mambo ya kikatiba. Nafikiria kwangu ninaomba ya kwamba inawezekana. Ndio saa hizi bado tutakuwa na zile migawanyiko ya eneo na kikabila, lakini tuende tukiendelea kuzipunguza. Haswa ninaomba vijana wenzangu ambao tutaendelea kuwa, Mungu akitujalia, tutaendelea kuwa na miaka zaidi katika taifa la Kenya, tuweze kupunguza zile siasa za eneo na siasa za chuki na siasa za kikabila.